Wewe na umetokea wapi? Tena usiniangalie hivyo. Wewe hapa nilipo nishavurugwa. Si unanielewa eh? Ah, naona sasa mmenichokonywa. Sasa kwa taarifa yenu humu ndani, na usitoke nje huku. Utanijua kama mimi nani. Tazama sura zao vile zilivyowapalama kama visonsogonso. Nyao! Mwanamke mbaya wewe, mwanga mkubwa wewe. Ha! Kwenye ndoa za watu kile kinajibinua hapo mwenye kiuno, kanyigu. Sasa ole wako utoke, ninakusubiri hapa. Na hasira. Nimeaga kwetu kwa mama yangu, kaniruhusu kuja kunyosha ndoa ya Sultani. Kanikera.
Subi. Subi. Subira. Vipi, mbona leo uko mbali sana?
Siko sawa. Lini utawatoa watu wako humu ndani niishi kwa amani?
Subira, nimeshakwambia hilo swala nitalifanyia kazi. Sasa mbona una haraka?
Tokea uliponiambia unanifanyia kazi, boni sioni hata kunifanyia kazi kwenyewe.
Subira, kuwa na subira kama jina lako linavyosema, kuwa na uvumilivu.
Wewe ungekuwa ungeweza. Au tu nivumilie mimi hapa?
Basi sawa, hebu niambie, labda utakuwa na wazo lolote ambalo umelipata.
Ndio. Wazo ninalo. Njoo nikunong'oneze.
Ah, Subira, tupo wawili tu hapa jamani, kwa nini uninong'oneze? Si uniambie tu.
Nataka tu nikunong'oneze.
Haya bwana, nong'oneze.
Sasa unashtuka nini?
Mbona jambo la hatari sana nataka tuwafanyie.
Kwa hiyo unataka niendelee kuishi na hawa watu wako humu ndani, si ndio?
Hicho kitu ni kitu. Sina maana hiyo, lakini hilo jambo baya sana, hatutaki kuwafanyia hivyo.
Sasa chagua katika haya mawili. Nibaki mimi, wabaki wale ngedere zako humu ndani. Kwanza mimi ni mwanamke mrembo, siwezi nikaishi na takataka wawili katika nyumba moja. Upo? Hilo utachagua mwenyewe. Kunyoa au kusuka.
Dada huyo.
Naona umetulia, una wasiwasi.
Sina baya. Mbona
Mimi safi. Kila siku nazidi kupendeza mdogo wangu.
nahudumiwa?
Kweli ndoa tamu na mimi nitaolewa.
Niambie.
Sasa mimi kuna jambo linanitatiza.
Jambo gani?
Nataka nikwambie. Jana wakati nafanya shughuli zangu ndani, nimemsikia shemeji Sultani na Subira wanaongelea kwamba wanataka kutufanya jambo baya. Sama wananicheka.
Dada bwana. Ni vitu unanichekesha dada yangu. Ah. Ah, jambo gani leo unataka kulifanya?
Mimi nimesikia tu anazungumzia hivyo kama watufanyie kitu kibaya humu ndani.
Oh, uongo bwana, dadangu hawezi kunifanyia hivyo. Mume wangu mimi ananipenda hata kama kanifanyia, hata kama ana madhaifu yake yote, lakini hawezi kunifanyia kitu kibaya cha kunidhuru. Yaani tena mimi mke wake wa ndoa, tena halali. Kwa sababu ya mchepuko tu anifanyia jambo baya. Hajafikia huko.
Ashile mdogo wangu. Kuwa basi, mbona kila siku narudi utotoni? Hivi aliwezaje kuchukua mwanamke nje kamleta humu ndani kwa mkewe kabisa wa ndoa? Ashindwe hili? Unachotakiwa kukumbuka kwamba ni kitu gani wanataka kutufanyia.
Sasa umesikia kitu gani tutasema unataka kutufanyia sisi?
Mimi nimekwambiaje? Wanataka kutufanyia kitu kibaya. Sasa tunataka kutafakari wanataka kutufanyia nini? So unaanza kucheka cheka na kuleta dharau.
Ah, ni vile tu sikuamini dadangu, unajua Sultani kufikia huko ni mtihani unajua.
Kwa hiyo leo niamini mimi.
Ah, wewe dada unielewe, mimi nakuamini sana. Shida ni hapo inapokuja eti kunifanyia kitu kibaya mimi, mkewe tena wa ndoa. Na yule ni mchepuko tu jamani, kweli? Dada.
Mimi naogopa kama nini.
Basi ukiwa unasikiliza sikiliza kwa makini, ujue na anataka kufanya kitu gani. Sio unasikia tu kitu kibaya kitu kibaya, fast umemletea mdogo wako.
Mwangu. Nakupenda.
Najua Mpya.
Sasa vipi kuhusu ile jambo ambalo nakwambia?
Majambo ni majambo mengi ambayo tunazungumza mimi na wewe.
Nimekwambia.
Ni jambo gani? Naona kama sikumbuki.
Kwa hiyo ushajisahaulisha tayari.
Kiukweli sikumbuki. Unajua tumezungumza majambo mengi sana mimi na wewe. Jambo gani leo?
Sina jambo ambalo nakwambia siku ile. Au bado unampenda Shirley?
Oh, yeah. Kuhusu Ashley.
Ndio.
Nimeshakwambia mpenzi wangu. Hilo swala nitalifanyia kazi. Nitalifanyia kazi, kwa hiyo usijali baby. Hebu nipe muda kidogo ili nitendee kazi hilo swala. Unajua huwezi kumwacha mtu kuepuka tu kwamba toka. Unajua hizi mali tumechuma wote. Kwa mwisho wa siku nikianza oh toka, ataanza tugawane na nini afu tena da ataturudisha nyuma. Hebu tuangalie tunafanyaje.
Lakini baby, kumbuka mimi nakupenda.
Na mimi nakupenda pia. Hiyo halina nini.
Kwa kama mali, sasa mimi nahisi tunachuma tutapata jamani.
Baby, kila kitu taratibu taratibu. Hebu tuache kwanza swala hili. Nilifanyie kazi taratibu taratibu.
Ila baby nakuomba basi jitahidi. Yaani leo ndio siku ya mwisho. Sitaki tena, yaani kama siku nyingine mimi naondoka hapa. Mume wangu, vipi kuhusu masuala ya biashara?
Namshukuru Mungu biashara inaenda vizuri kiukweli. Sasa kweli una riski kiukweli. Yaani biashara inaenda vizuri sana.
Eti?
Hata yule Mchina yule Shunshang, yule ameelewa sasa hivi.
Eti?
Waarabu wanaenda nao vizuri, lakini dai kwa ya jamani, jamani kuna wanawake wengine wana gundu jamani.
Si nilikwambia?
Kwa Ashley, kwa Ashley kwa kazi jamani. Mambo yalikuwa magumu magumu magumu, biashara zinagoma, mambo hayaendi.
Nilikwambia mimi, oh, mi Ashley. Umeona?
Lakini wewe kama mlenda unateleza tu.
Sasa je? Hatari.
Alafu kumbuka kitu. Alafu nakwambiaje? Aise, mtu mzima nao. Ni swala nimekubali.
Kubali.
Tufanye ile swala kwa sababu gani? Nikisema kwamba nimwache mwanamke atadai mali.
Ndio maana nikakwambia tutumie hivi.
Mwanamke muona mbali au una akili wewe?
Ndio.
Mimi kweli sikoseaji.
Oh, unaanza kukosea kwa mfano.
Ayo wewe, wacha wewe. Twendani.